Bwana, tunalibariki jina lako. Mtumishi wako sasa anakuja madhabahuni, tunaomba usimame pamoja naye. Tuko tayari Bwana kupokea yote yanayotoka kwako, Mfalme wa amani, ukimtumia mtumishi wako. Baba, tunajiacha mkononi mwako katika jina lenye nguvu na uweza wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hebu mtumishi anapokuja, piga shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Shangilie Bwana. Ongeza, ongeza makofi na vigelegele.
Piga tena makofi kwa Yesu aliye hai. Inua mikono miwili juu, pigia Yesu, pigia Yesu, pigia Yesu makofi. Haleluya. Ujumbe huu nataka niende nao kwa shule ili tupate kitu. Haleluya. Nataka niende nao kwa shule. Hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Luka sura ya kwanza 37, hiyo ndio ujumbe wetu kuu. Sasa leo tunaanza shule ya kujua nini kinaweza kufanya mambo yasiyowezekana kuwezekana kwa maisha yetu. Haleluya. Leo ndio tunaanza hapa. Nini kinaweza kufanya yasiyowezekana kuwezekana? Toka Mungu ameniita nikaanza kuhubiri Injili nikiwa na miaka 9 ya kuzaliwa. Leo watoto wangu wa mwisho ndio wana miaka 9, lakini nilipoanza kuhubiri Injili mpaka leo nilimwamini Mungu anayeweza kupona, anayeweza kuinua, anayeweza kutenda, kwa sababu tunamuita Mungu kwa sababu anafanya kila ambacho mwanadamu hawezi kufanya. Naongea na mtu mahali hapa. Sasa nitapenda hiyo wiki mbili uwe na daftari yako, kwa sababu nitakupeleka kwa viwango vingine. Leo nataka nianze somo ambaye juzi mtumishi wa Mungu alianza, leo nataka niendelee nao. Andika point A, A, A kwa wanaoandika. Andika imani. Kitu namba moja kinachoweza kukusaidia, ningependa niwe na msomaji mmoja, so tutasoma sana ili tupate kuelewa. Point A, tunaongea habari ya imani, na nitakueleza hatua tatu muhimu ya imani. Lakini tunaongea kwanza habari ya imani. Lakini kwanza kabisa wote tunajua ya kwamba katika Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza ya kwamba imani ni kuwa na hakika, hakika ya mambo yatarajiao, bayana ya mambo yasiyoonekana bado. Tuko pamoja? Hiyo ndio kitu kinaitwa imani. Lakini hatua ya pili ya imani, imani ni kufanya kisichowezekana kuwezekana. Naongea na mtu mahali hapa? Imani ni kufanya kisichowezekana kuwezekana. Na Warumi 10:17 inasema kwamba chanzo chake imani ni kusikia. Lakini sio kusikia tu taarifa za habari, sio kusikia umbea mtaani, lakini pia anasema kusikia uja kwa neno la Kristo. Maana unaposikia neno la Kristo, hata kama ulikata tamaa, hata kama ulifika mwisho, unaposikia neno la Kristo unapata imani. Kuna mtu anaelewa vizuri? Binti moja yuko Canada, yeye ni mtu wa IT, anaishi Canada. Nilikuwa kwenye kipindi cha Facebook Live, nilipomaliza akanipigia akaniambia, niko na mume wangu kwa muda mrefu sijapata mtoto, lakini nimefika hatua nimekata tamaa. Lakini kampandisha kwenye neno, nikaanza kumfundisha neno. Aliposikia neno akapata imani. Nikamwambia ninakuombea, baada ya mwezi mmoja nenda ukacheki, utakuta wewe ni mjamzito. Na tunapoongea ni mwezi wa 3, anaelekea mwezi wa 4, ni mjamzito.
Amen.
Sema imani. Sasa tutaongelea imani kwa hatua tatu. Ya kwanza, imani kwa Mungu. Imani kwa Mungu. Tuanze kwenye Waebrania 11 mstari wa 6. So.
Ibrania 11 mstari wa 6, Biblia inasema,
Nasaidie tu kusimama, itakuwa vizuri. Barikiwe.
lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Sikiliza, pasipo imani haiwezekani. Waebrania 11 mstari wa 6, pasipo imani haiwezekani mtu kumpendeza Mungu. Unaweza kuombewa, unaweza kunenewa maneno yote, hata mwenyewe unaweza kuomba hadi kunena lugha, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Lakini sasa Biblia inasema mtu yeyote, haijalishi ni mwanamke au mwanaume, haijalishi ni tajiri au maskini, mtu yeyote anayemwendea Mungu, namba moja, lazima aamini kwamba Mungu yupo. Ndio maana Biblia inasema walipokusanyika wawili au watatu, niko katikati yao. Acha nikwambie, macho yetu ya kimwili hatuoni mtu amesimama hapa kusema mimi ni Mungu, lakini nataka nikwambie, macho yetu ya imani lazima iamini kwamba Mungu yupo. Kuna mtu naongea habari hapo? Biblia inasema mtu yeyote anayemwendea Mungu lazima kwanza aamini kwamba Mungu yupo. Usije kanisani tu kama unaenda Sakos, kama unaenda kwenye vikoba, kama unaenda kwenye mahali ambapo hauna kitu cha kufanya, umesema nikakae tu kanisani. Lakini namba moja, lazima uamini Mungu yupo. Unajua, ukiamini Mungu yupo, utajua namna ya kumwendea. Haleluya! Utajua namna ya kumwendea, kwa sababu Biblia inasema jiandae unavyoenda kwenye uwepo ya Bwana. Ya pili, Biblia inasema sio tu kuamini kwamba yupo, lakini ya pili ni kuamini kwamba anaweza kukupa thawabu ya maombi yako. Naongea na mtu mahali hapa, naongea na mtu mahali hapa. Unaamini kwamba Mungu yupo. Ya pili, unaamini kwamba anaweza kukupa unachoomba. Niliwahi kuomba na mwanamke mmoja zamani sana, tukaomba tukaomba tukaomba, tukawa na maombi ya siku 7, tunaombea jambo fulani. Baada ya maombi yale, wiki iliyopita akaenda haikufanikiwa, akanipigia simu akasema, mtu wa Mungu, nilijua tu sitafanikiwa. Maana alikuwa anaomba lakini aamini kwamba Mungu anaweza kumtendea. Nataka niongee na mtu mmoja mahali hapa, hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu, tatizo ni imani yetu. Kila mtu aelewa vizuri? Marko 11 mstari wa 20 mpaka 22. Hata ukienda mpaka 24 sio mbaya.
24
Kuanzia 20 mpaka 24.
20 mpaka 24. Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliona ule mti umeyeyuka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwamini Mungu.
Mwamini nani? Mwamini Mungu.
Amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'ooka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnapokea, nayo yatakuwa yenu.
Amen. Sikiliza. Yesu akawa na wanafunzi wake wanatembea. Yesu akaona mti kwa mbali. Unajua vitu vingi Yesu alikuwa anaifanya kusudi tu ili afundishe watu. Akatamani kula matunda kutoka kwa mti. Waliposogea wakakuta hakuna chochote. Yesu akatamka neno, akalaani ile mti, akaondoka. Bwana apewe sifa. Yesu akatamka, akalaani ile mti, akaondoka. Kabla niendelee, kila mti inayotesa maisha yako na itangaza tuilaani leo kwa jina la Yesu. Kila mti wa magonjwa, kila mti wa umaskini kwa maisha yako ilaaniwe milele kwa jina la Yesu. Ikauke milele kwa jina la Yesu. Kila mti wa kutofanikiwa kwa maisha yako natangaza leo ikakauke milele kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu akalaani akaondoka. Acha nikwambie, unapoomba ukiwa na imani, omba, ondoka, amini itatendeka. Biblia inasema kwenye Yeremia, mtanitafuta na mtakwenda, bali mimi Mungu nitawajibu. Unaweza kuomba siku 40, unaweza kuomba siku nzima. Ukimaliza kuomba, anza safari yako kwenda, amini kwamba Mungu atakujibu. Biblia yangu inasema kuna mwanamke mmoja alikuwa anatafuta mtoto na jina lake ni Ana. Siku moja akaomba, akaomba, mtumishi wa Bwana akamtamkia neno, yule mwanamke akaondoka. Alikuwa hawezi kula chakula, akaanza kula chakula. Alikuwa hawezi kuvaa vizuri, akaanza kuvaa vizuri. Kabla atapate mtoto, akatunga na wimbo akasema, nilikuwa tasa, lakini Bwana amenikumbuka. Watu wakimuuliza kwa nini, anaamini kwamba Mungu sio mwanadamu aseme uongo. Nataka nimwambie mtu mmoja jioni ya leo, uliyekuja kumwomba ana uwezo kuliko wanadamu. Mafiache nikwambie, kwa wanadamu sifuri kutoa moja, wakati mwingine haitawezekana, lakini yeye aliyeumba mbingu na nchi ana mahesabu ambaye anaweza kukupa majibu kati ya sifuri kutoa moja. Nakwambia jioni ya leo, yupo Mungu anayeweza. Tatizo ni imani yako. Biblia inasema walipokuwa narudi asubuhi, Petro kwa sababu alikuwa mjanja sana, anatafuta angalie mti yenyewe iko upande gani. Yesu anatembea, bado macho ya Petro inaangalia kujua imetendeka au haijatendeka. Ghafla wakakuta mti umekauka. Petro akamwambia, angalia ule mti ulioilaani imekauka. Yesu akamwambia Petro, uweni na imani. Akasema muaminini Mungu. Nilipokuwa kwenye chuo cha Biblia wakatuambia ule mstari katika Kiyunani, Kigreek, inasema ya kwamba uwe na imani ya kimungu. Kuna kuwa na kumwamini Mungu na kuwa na imani ya kimungu. Unajua imani ya kimungu maana yake unaona kama Mungu, unaongea kama Mungu, unatembea kama Mungu. Na mimi nataka nikwambie jioni ya leo uwe na imani ya kimungu. Ndio maana jana nilikwambia nyuma yao jeshi la Misri inakuja, mbele yao kuna bahari, lakini Mungu anamkemea Musa, anamwambia kwa nini wananililia? Waambie waendelee mbele. Wataendeleaje mbele? Mbele kuna bahari, alafu nyuma yao kuna jeshi la Misri. Mtu akiwa na imani ya kimungu, pale watu wanaona bahari, yeye hawezi kuona bahari, anaona kuna njia itawekwa. Ninatamka juu ya maisha yako, pale ambapo watu wanasema imeshindikana, Mungu bado anaweza kufanya jambo. Ndio maana Biblia inasema, unajua Mungu wetu ni Mungu ya vitu vilivyoshindikana. Naongea na mtu mmoja mahali hapa, Mungu wetu ni Mungu ya vitu vilivyoshindikana. Ndio maana Biblia inasema pale ambapo akili zetu zinafika mwisho, ndipo yeye anaanza. Maana akili ya madaktari imefika mwisho, akili ya masayansi imefika mwisho, akili ya maprofesa imefika mwisho, akili ya watu imefika mwisho, ndipo yeye anasimama anasema, nitawaonesha kwamba mimi ni Mungu, mimi ni Mungu.
Anayeweza, yupo Mungu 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 anayeweza. Wakamuuliza, kwa nini tulishindwa sisi? Akuambia sio kwa sababu sijui ya nini, akaambia kwa ajili ya imani yenu hapa. Maana kumbe imani yako ikiwa ndogo, kuna vitu vinaweza kushindikana. Nataka nikwambie jioni ya leo, amini kwamba Mungu anaweza, Mungu anaweza, Mungu anaweza, Mungu anaweza. Ni madaktari ndio wamesema ukimwi haiwezi kupona, lakini yeye anasema kwa kupigwa kwangu ninyi mumepona, ninyi mumepona, ninyi mumepona, ninyi mumepona. Ninakutangazia jioni ya leo, kila ambacho kwako imefika mwisho, yupo ambaye aliweka ulimwengu akaishikilia kwa mkono wake. Anaweza kufanya jambo kwa maisha yako, anaweza kufanya kitu kwa maisha yako. Hakuna jambo la kumshinda, hakuna jambo la kumshinda, hakuna jambo la kumshinda. Mtu mmoja sema amen. Mtu mmoja sema amen. Malaika akamwambia Ibrahimu, akaambia mke wako atashika mimba. Mke wake alikuwa dirishani, aliposikia mimi mzee, umri wangu umeshaenda, madaktari wamesema kwa umri wangu haiwezekani tena kushika mimba. Biblia inasema Sarai, kwa wakati huo anaitwa Sarai, akacheka akiwa dirishani. Lakini acha nikwambie, hata kama kwa akili yako haiwezekani, Biblia yangu inasema Mungu wetu sio mwanadamu aseme uongo, aseme uongo, aseme uongo. Ache watu waseme chochote juu yako, aliyekuahidi atalitimiza, atalitimiza, atalitimiza. Unajua watu kama wakina Daudi walikuwa na imani ya ajabu kwa Mungu, kwa sababu najua ufalme ni tofauti na urais. Urais ina miaka, baada ya miaka kadhaa inaondoka. Ufalme ni ya ukoo. Akifa huyu mfalme anachukua mtoto wake, akifa huyu anachukua mtoto wake. Lakini nabii anakuja kwa Daudi, kwa baba yake, alafu anamwambia Daudi, Mungu amekuchagua kwa mfalme. Maanake system hii itageuzwaje huyu aondoke, mimi niwekwe pale? Lakini Daudi akajua kama aliyesema ndiye mfalme wa wafalme, ana uwezo ya kumwondoa yule mfalme akaniweka pale. Nataka nikwambie mtu mmoja mahali hapa, usiwaze kwa akili yako, wewe amini tu kuna jambo litatokea. Ndio maana Biblia yangu inasema ya kwamba si kwa nguvu zetu, si kwa uwezo wetu, bali ni kwa Roho ya Bwana. Na mimi nakwambia, ukiamini inawezekana, ukiamini inawezekana, ukiamini inawezekana. Watu ndio wanasema haiwezekani, lakini ukiamini itawezekana. Piga kelele, sema amen. Piga kelele, sema amen. Sema inawezekana. Sijasikia mtu mmoja anaongea kama na imani. Nasema tena, sema inawezekana. Piga kelele tena, sema inawezekana. Kabla niende hatua ya pili, siku moja kuna mwanamke mmoja, huyo mwanamke, sorry, kuna mkuu wa majeshi, Biblia inasema akamwendea Yesu akamwambia, binti yangu anaumwa, naomba uje kumwombea. Alikuwa karibu mahututi. Biblia inasema wakati Yesu anaenda, kuna mtu alikuwa mwanamke aliyekuwa anatoka damu, akaja akamshika Yesu. Ikachukua kamuda pale katika Marko sura ya 5, ikachukua kamuda. Sasa Yesu alipomaliza alitaka kuendelea na safari, lakini Biblia inasema watu wakatoka kwa yule mtu wakaja kumwambia, usimsumbue tena mwalimu, kwa sababu yule binti yako ameshakufa. Lakini nampenda sana maneno ya kibiblia, sijui kama Kiswahili imeandikwa hivi, lakini kibiblia kwa Kifaransa anasema Yesu bila kuwataza kusikiliza maneno haya akamwambia, mwambie amini tu. Maanake jinsi ulivyoamini alivyokuwa anaumwa, hata sasa amekufa. Amini tu, kwa sababu mimi ndiye ufufuo na uzima. Amini tu, kama Tunayemwabudu sio mwanadamu. Mimi nasema kila wakati katika maisha unaoishi, wanadamu wako huru ya kuweka koma kwenye maisha yako. Unajua wanadamu wako huru ya kuongea juu yako, ya kusema chochote juu yako, lakini kuna kitu ambaye mwanadamu hawezi kufanya juu ya maisha yako, ni kubadilisha hatima ya Mungu juu ya maisha yako. Ninaongea na wewe jioni ya leo, hatima yako hakuna mchawi ya kuibadilisha. Wakamwambia Yefta, wewe Yefta, wewe ni mtoto wa bia ya mtoto wa kahaba, huwezi kurithi pamoja nasi. Wakamfukuza Yefta. Acha nikwambie, haijalishi walichoongea juu yako, lakini wakamfukuza. Baada ya miaka wakapata vita, hawakuwa na mtu wa kuwapigania. Wakakumbuka tulikotoka, tulikuwa na mtu wa kutupigania, acha turudi kwake. Waliporudi kwa Yefta, Yefta akawaambia niko tayari, lakini kwa masharti, mkitaka niwapiganie, mimi niwe mkuu wenu, mimi niwe mtawala wenu, maana nikiwa mkuu wenu hata urithi nitaitawala mimi, hata urithi nitaiongoza mimi. Yule ambaye walisema huwezi kurithi pamoja nao akawa mkuu wao. Ninatangaza juu yako, wanaweza kuongea juu yako, lakini hawawezi kuweka koma kwenye maisha yako. Ninatangaza kwa jina la Yesu, alichosema Bwana juu yako itatimia tu kwa jina la Yesu, itatimia tu kwa jina la Yesu, itatimia tu kwa jina la Yesu. Mungu sio mwanadamu. Wakachukua Yusufu wakamuuza Yusufu. Napenda hiyo historia ya Yusufu. Wakachukua Yusufu, walipoona Yusufu anakuja wakasema, angalia mfanya ndoto wanakuja. Biblia inasema wakasemezana, baadaye wakasema hapana, tusimue bali tukamuuze tu. Nataka niongee, aliyekuuza atashtuka huko ikulu, atashtuka huko ikulu, atashtuka yuko ikulu, atashtuka huko ikulu. Biblia yangu inasema wakamuuza Yusufu, hawakujua mahali Yusufu anaenda ilikuwa mahali sahihi. Wakachukua nguo ya Yusufu, napenda hiyo historia. Wakachukua nguo ya Yusufu, wakachukua damu ya nyama, wakasema tutasemaje amekufa, acha tuchukue damu. Wakaweka damu ya nyama, wakampelekea baba yao, wakasema Yusufu amekufa. Baba kaanza kulia, lakini nataka nitabiri juu ya maisha yako. Nguo ilikuwa nguo ya Yusufu, lakini damu iliyokuwa juu ya nguo haikuwa damu ya Yusufu, haikuwa damu ya Yusufu, haikuwa damu ya Yusufu. Nguo inaweza kuwa huduma yako, nguo inaweza kuwa biashara yako, nguo inaweza kuwa ndoa yako, lakini damu ni nguvu ya ushuhuda, nguvu ya ushuhuda. Biblia inasema sisi tunayo damu inayonena mema kwetu kuliko damu ya Habili, kuliko damu ya waganga. Ni damu ya Yesu. Wakati damu yao inanena, sisi tuna damu inayonena mema. Nguo ni yako, lakini damu siyo yako, damu siyo yako. Ile damu yenye ushuhuda siyo yako. Inatamka kwa jina la Yesu, inatamka kwa jina la Yesu, inatamka kwa jina la Yesu. Acha watumie nguo yako, lakini ile damu sio damu yako. Wanaposema umekufa,